Toka naye sare. Leo nakuja kumuuliza kwa nini ulitoa sare na mabingwa wa nchi? Kwa nini umetoa sare na mabingwa ambao mpaka sasa hivi rais wake ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Ulaya? Na anataka kuja kumuuliza tena kwa nini unatoa sare na mabingwa ambao wanatufanya sisi wananchi tunaendelea kuhendo, wakati upande wa pili wana hela zao zile za mirathi kwamba Benjamin Mkapa wafanye kiingilio ama wananchi wale waendelee kufinywa. Sisi wananchi huko tunaga mbambamba. Sisi mwenyekiti wetu au mfadhili wetu ana pesa ndugu yangu. GSM ana hela mpaka anataka kujiteka sio. Na sisi wadhamini wote ambao tunachukua sisi hawanaga pesa kujiokota okota ama sio mpaka akae kwenye hela za vikundi. Sisi mwenyekiti wetu wanaamua tu bwana Benjamin Mkapa leo bure. Benjamin Mkapa wananchi tunawapongeza nyinyi kama wananchi kwa kazi nzuri mnayoifanya. Unajua shabiki ni mchezaji namba 12 uwanjani. Sasa anapongezwaje huyu shabiki? Ni lazima wafanye vitu kama hivi kwamba mechi hiyo wananchi nendeni mkajimwambafai free pass.
Wanasema mmeshashona vijola vya kutosha, sare nyingi sana. Leo ndio inakuwa siku yenu ya mwisho kwenye klabu bingwa.
Kwani watoto wa Mudi hawa ambao naweza nikawaita kama wafu waliofufuka, kwani yeye mwenyewe kwenye mechi kadhaa zilizopita kafanyeje? Mechi ya kwanza katoa sare, mechi ya pili kadufuliwa, mechi ya pili katoa sare, ndio jana kaja akakutana na nchi nani Wydad, ambao Wydad hawa nasikia ametoka nchi ya Morocco. Sasa wale sio hawajatoka kwenye nchi ya Morocco unayoijua mimi. Hii Morocco ya Kinondoni. Hey, hao Wydad hao ni wametoka Morocco ya Kinondoni. Kwa sababu unavyowajua mimi Wydad ambao wametoka nchini Morocco, sio Wydad hao ambao wamecheza jana hapa.
Ah bwana.
Hao nimekwambia hao wametoka Morocco ya Kinondoni.
Mbona ni Waarabu kabisa wanaonekana?
Nimekwambia hivi, unajua sio kila ambaye unamuona na ngozi nyeupe ni Mwarabu. Wengine ni Wapemba ambao wanaishi Uarabuni. Wengine ni Warangi wanaoishi Uarabuni. Wengine ni hata kuna wengine hawa nani Wasambaa, wengine ni weupe. Hawa ni Warangi wanaoishi Uarabuni, hawa ni Wapemba. Hawa ni Wydad waliotoka Morocco hapo Kinondoni, wala hata sio mbali. Tena Wydad huyu nikimtazama kwa macho yangu mawili matatu, namuona ni kwa Tanzania hii namfananisha na klabu moja ambao wanaitwa nani wale? Nani wale? Nilodufua juzi pale, Mtibwa. Sema utofauti ni Mtibwa aliyochangamka.
Wanasema mnaingia vitu vya bure bure, hamna fedha nyie, mnaingia kwa hela ya Kevanto wanasema.
Alafu watoto wa Mudi hao ndio maana nimekuambia ukimdondoshia mtu container la magoli huwezi ukamwona labda fuse zake kichwani zikawa sawa. Uwanja huu sio bure. Kama ni bure njooni baada ya shughuli hii kuisha, njooni kesho muingie hapo. Kama utaingia bure hapo. Huu uwanja piga mahesabu unaingiza mashabiki 60,000. Sasa katika 60,000 hizi piga 5,000 mara 60. Kwa Engineer Hersi na hii kufanya bure hajaanza Yanga. Hajaanza huyu GSM kipindi cha Manji hivyo hivyo. Tuliingiaga free pass kutupongeza sisi mashabiki. Watoto wa Mudi hawana hela. Nitajie mechi gani ya watoto wa Mudi walishawahi kufanya free pass kuwapongeza wale mashabiki? Muda wote wanawakamua tu kama nini wanasema nini, kuna kausha damu. Wanawakausha watoto mchezo wa kausha damu. Sasa sisi tuna pesa. Sasa huu uwanja kama unajaza mashabiki 60,000, Engineer Hersi pamoja na mfadhili wetu wamepiga hesabu 5,000 mara 60,000 shilingi ngapi? Na ndio maana ukiangalia hata kwenye tiketi zetu baba mwamala umesoma kadi 5,000 hiyo. Tiketi 5,000 baba mzunguko huko. Ila masharti ya mwaka huu jezi nyekundu haitakiwi shehe. Hapa unavaa chapa GSM jaza.
Sasa MZEE wa UTOPOLO wenyewe anasema kwamba wao ndo wanaowafundisha nyinyi kucheza michuano ya kimataifa. Jana mmejifunza, inabidi leo muapply kile ambacho waliwafundisha jana.
Kwa mpira gani ambao jana mtoto wa Mudi naweza nikajifunza kwake? Labda ukinyemba. Wewe mpira wa jana mimi nikiangalia nimeona chupili chupili goli, chupili chupili papatu papatu goli. Nimekwambia kwa watoto wa Mudi siwezi kujifunza chochote. Kwanza mpira wenyewe tumeona Walusi Mwando. Magoli yale hata mjumbe wa nyumba kumi ukimuuliza mtoto wa Mudi kashinda ngapi? Mjumbe mwenyewe wa nyumba kumi ajui kama mtoto wa Mudi jana kacheza kashinda hapa. Mjumbe wa nyumba kumi mwenyewe kama ajui kama mtoto wa Mudi jana kashinda mbili hapa. Lakini magoli naopiga mimi mpira winome mpira uiangasule. Muuliza hata Putin kule. Baada ya mpira kuisha ule pi mpaka Putin kule ana comment na kulike kwamba very good. Hebu niambie goli la Msonda nilomgaragaza ule Mtibwa Sukari pale Chamazi. Chukua vilabu vyote 16 vinavyoshiriki ligi kuu hii, ndo goli moja la Msonda. Yaani vijipapato vilabu vyote vya Tanzania hii vifunge magoli yao yote, unachukua goli la Msonda moja tu, unapata kwamba vilabu vyote goli ile la Msonda.
Sasa wanasema unatamba kwa vibonde.
Nimekwambia hivi, Ndio maana nimekwambia huwezi kudondokewa na kontena la magoli alafu likakuacha salama kichwani. Fuse kama tano lazima zilegee. Wanavyosema kwamba Mtibwa Sukari ni kibonde, unarudi kwenye jawabu. Mnamo tarehe 5 nilimwamba 5 na yeye mwenyewe hapa. Je, na yeye mwenyewe ni mbomvu ama ni kibonde? Sasa mtoto wa Mudi huyu naona akili zake bado hajamkaa sawa. Hivi kati ya mtoto wa Mudi na Mtibwa Sukari nani kibonde? Tu nikuuliza wewe, ukinijibu hapo tunaendelea.
Kibonde kiaje sasa?
Yani kati ya Mtibwa Sukari na watoto wa Mudi nani kibonde?
Yaani kibonde kwa lengo gani sasa mta utopolo?
Kwa kugongwa migoli mingi.
Kwani mlishinda ngapi dhidi yao?
Watoto wa Mudi nilimuamba 5 hapo. Ilikuwa tarehe 5 nikamwamba migoli 5. Yaani tukaanza kuhesabu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, 5. Nikamwamba 5 hapa. Ila Mtibwa Sukari naweza nikasema Mtibwa Sukari yuko vizuri kuliko mtoto wa Mudi. Mtoto nani Mtibwa Sukari nimemwamba 4. Ila mtoto wa Mudi nimemwamba 5. Nani kibonde hapo? Tuulizane mimi na wewe.
Sasa mbona wanasema mbona Medeama Elali ambaye mlikuwa mnawataka hao Belouizdad amuwawambi hizo goli nyingi nyingi mnazozitaja?
Na matoto haya yamefufuka baada ya kupata magoli ya jana yale ya chupili chupili ya Onana. Kwani Onana huyu tarehe 5 hakuwepo? Mbona alikuwepo tarehe 5 na tukamwamba 5, alikuwa anazunguka na kaptulu na kaptula tu ndani.
Wanasema ukinyemba uliwasaidia.
Ukinyemba na yeye mwenyewe angetumia ukinyemba vile vile. Kwani jana akatumia nini? Yeye mwenyewe mbona akatumia magoli ya ukinyemba? Angalia jana refa mwenyewe hata kukimbia anashindwa kukimbia. Kafungwa matofali miguuni. Angalia wachezaji wa Wydad wanatembea wamefungwa, unaona kabisa wamefungwa matofali miguuni, wanashindwa hata kukimbia. Wala watoto wa Muri magoli ya jana, magoli chupili chupili, magoli ya Rose Muhando, magoli ya offside, magoli ya kubebwa, magoli ya ukinyemba. Watoto wa Muri hawa hawana mpira kama uamini. Kama uamini. Bwana, mimi nimeshaongea na Mama Samia, nimeshaongea na TFF, tuandae pambano kati yangu mimi na yeye, tuwachangie wahanga wa Hanan. TFF ashakubali, Mama Samia ashakubali, wao wachague tu uwanja.
Mzee Utopolo, Simba kushinda jana wewe unateseka eh?
Nateseka kwa lipi? Ninachoteseka kuona Wydad kadhulumiwa. Wydad kanyimwa penalty 3 za wazi kabisa.
Wewe.
Faulo ukiangalia kwenye faulo, Wydad kafanywa faulo 70.
Wewe.
Sasa Wydad, ngoja.
Takwimu hizo Wydad?
Wydad kafanywa faulo 70. Sasa hapo Benjamin Mkapa, ngoja tunakwenda kwenye position.
Uwanja hapa hapa Benjamin Mkapa. Wewe.
Ndio tunaangalia sasa. Jana amekutana nini? Pipa na mfuniko. Ila sasa mkubwa akaonekana hapa ni Wydad. Tunakwenda kwenye position. Wazungu wanaita position, Waswahili tunaita umilikaji wa mpira.
Position na
Waswahili tunaita umilikaji wa mpira.
Wazungu?
Wazungu wanaita position. Sasa ukiangalia position za kwanza 45 za kwanza, Wydad kamiliki mpira 800%.
Naam.
Na kipindi cha pili kamiliki mpira 900%. Ukijumlisha Wydad ukijumlisha unapata 1000 na kama na 700 hivi.
Wydad huyo. Hatari.
Nimekwambia watoto wa Mudi hawa hawana mpira.
Hamna hadi yote kwamba labda leo ukifungwa wakufanyaje wewe?
Nani? Nimekwambia hivi, nikifungwa leo mimi unioni Tanzania. Narudi Iringa.
Kwani Iringa sio Tanzania?
Nimekwambia hivi, nakwenda mafichoni kabisa, naenda kujificha milimani ili watu waseme huyu hajakimbia Iringa, mbona hatumuoni? Naenda kujificha.
Sasa waambie wakusikie kwamba
Nimekwambia hivi, nikiwa kama rais wote Tanzania KS maji la kafu la kujitegemea. Kwa Yanga hii ambayo napita black foot, napiga black footers magoli mpaka nani Putin na black footers, napiga magoli ya black footers.
Hebu Black Footers maana yake yani kwa Kiswahili sisi ambao
Yani black footer, yani ni black foot, yani foot magoli mita 200 imo. Goli kilipima unapata kilo 200.
hatari.
Sasa wakinifunga hawa ninatoka nao sare. Bwana, naenda zangu Iringa kulima.
Na hayo Black Footers unafunga hadi klabu bingwa.
Nimekwambia hivi, leo kipira unakwenda kumdondoshea leo ni pira kifulu fumbi, pira winome, pira uyangasule, pira baba mkanye mwanao. Hatutaki mazoea na watoto.